How KU We Hub inakuja pamoja kucreate platforms za kinadada kuja pamoja na wao wenyewe kusaidiana. On top of hiyo wenyewe kusaidiana, then sisi wengine wote tunapata kusaidika. I needed to clarify hapo hivyo juu jana ama the whole of that weekend kumekuwa na a lot of conversations on Linda Mama vis-a-vis Linda Jamii. That Linda Mama ilikuwa ni ya wamama pekee, wamama wanaojifungua. And then when some people were asked, Linda Jamii nayo inakujia wapi? Anasema ni ya jamii yote. There are platforms that are meant for women empowerment, and when we are able to empower women, then the whole society inakuwa empowered. Hayo mengine yote tutayangalia kwa magazeti, lakini kama vile ambavyo nilikuambia, we are going to have Peace 254 from the streets of 254. Huyu jamaa anaitwa Elvis Ndimi Amani. Amani anatoka Kilifi, atakuwa akituambia anatoka Kilifi wapi, wanafanyaga nini huko Kilifi. But on top of that, yeye ni msanii. On top of that, usanii wake ni unique because he is also coming from the world of kukaa kwa desk. Like Mark Miner is coming from the world of software development. Amani here, or Peace 254, is a web developer, is a graphic designer. Buda, tufanye hivi. Hizi vitu zote za who you are ni mingi. On Art and Culture Monday, bro. Salimia hawa watazamaji, wacha wajue we ni nani, watoka pwani wapi na wewe unafanya nini.
My name naitwa Elvis Amani Chimbeja.
Chimbeja, hilo jina lilikuwa limenipotea sana.
Yeah. I'm a Mijikenda all the way from Kilifi County, Malindi Sub-County, Jilore Road, Langoba location. My stage name is Peace 254. I'm a musician. By talent, I can say I'm a musician. Yeah, that's what I like doing.
Unaweza imba. Yaani unajua ukisema you are a musician unamaanisha ukiniekea tu hii beat hata ikuwa ni ya genre gani, mimi nitaimba.
I'm a musician. Okay, I'm a songwriter.
That's who a musician is.
Okay.
Sasa hivyo wewe ndivyo unatuambia.
Yeah, I'm a musician, which means that I play some instruments. I do vocal recording, na pia I do songwriting. Yeah.
Manze unaguza acoustic, when you do acoustic unacheza ala gani na gani?
Yeah. Me, I'm learning guitar.
Guitar.
Yeah, nilikuwa kwa keyboard keys, but I switched to guitar because I think it's a cool instrument to play. Yeah.
Pale Malindi wasanii wakoaje? Usanii ukoaje Malindi?
Kwa sanaa ya usanii Malindi, siwezi nikaizungumzia sana nikasema imekuwa, but in the future music Malindi itakuwa kubwa sana because kuna potential artist tunaona wanakuja, kuna si tumekuwa kwa game for quite some time, kuna wenye bado wanakam wana grow, and I think na pia tunaona kuko na support from our leaders, wanajaribu kusupport the music industry, na kuna some artists that are doing pretty good. Maybe naweza sema ni better than me ama something, yeah, they're doing really well. So music industry Malindi is doing well. Yeah.
Jamii ya pwani wa familia yetu, I'd say toka jadi, but sasa KUTV imeanza 2015, but all along tumekuwaga tuko like a family with them, well knitted. Kuna kipindi kinaitwa Mitindo ya Kipwani by ua linalonukia waridi tamu, na huwa na make sure through North Coast Beach Hotel wanazunguka hiyo pwani yote kupata kusikiza story za pale ndani. But in the recent times we've had more people from pwani accessing this platform. We've seen Blue Smile Hassan from the newsroom kila wakati anakuja anatuambia kuhusu watu kutoka kwenyu, na unaongelea kuhusu vile future itakuwa noma kuhusu wasanii, na nazungumzia wasanii wa kuimba hapa hivi wa jamii ya Mijikenda. Ni nini hiyo mnafanya leo yenye inafanya pia nyinyi mfeel in future usanii utalipa vizuri hapa Malindi?
Kitu tunajifunza kama young artist kwa hii industry, nikiongelea kama a young teen from Malindi, tumejifunza kuadapt the social media platforms ambapo ndio tunajaribu kuongeza fan base zetu. So adapting social media platforms whereby we share our songs, we share our art, Tunajaribu ku enlighten. Unajua ukikuwa na talent, you are an artist, unaimba, unajua kuandika, lakini kama hauna exposure, especially kwa digital platforms, then utalala njaa.
Utalala njaa.
So kama wasanii wadogo tunajaribu kuadapt hiyo culture ya kwamba lazima you expose your music kwa digital platforms, including YouTube, TikTok, Spotify, all digital platforms. So tumekuwa tukijaribu kuencourage wasanii wengine wenye wana upcome kwa game, hakikisha kwamba uko active on digital platforms. Sa digital platforms ndo zitageneratea revenues. Alafu pia kwa ground una make sure kwamba you are creating a good fan base, watu wakutambue kwanza kwa ground. So watu wakikutambua kwa ground, ukiingia kwa digital platforms, the same people watakusaidia kureach a bigger audience. So tunajaribu kuadapt the culture that music ina evolve, na sahii digital platforms ndo zinalipa wasanii. So lazima kama msanii wa Malindi ukuwe unajua how those digital platforms work, how zinalipa wasanii, kama sahii nimeona kuna trend, Meta inajaribu kumonetize some Facebook pages, including mine yenye imekuwa monetized too like one week ago. So kama msanii kitu nimelearn ni kwamba continue creating original content, your content, afu keep sharing, na with time sa utaanza kuona mazao, sababu huwezi panda mti leo na kesho unataka kukula matunda. Yeah.
Ukweli, hata mzabibu utachukua miaka na kupanda.
Ni hivyo.
Mwingine anaweza kuwa anapanda mahindi, in 3 months lazima atavuna. Wewe unataka uvune after 3 months na pengine ulipanda kikitu kikubwa.
Haiwezi.
Mzee, leo on September to remember, 29 September, umekuja time nomo, umekuja time yenye tumekuwa na mabanga, mashow mabanga, uliza mpaka Bluesman zenye zimekuwa za newspaper, imekuwa ni mabanga the whole of this September. And on this edition ya leo, we are celebrating the power of community coming together to create a healthy and sustainable environment for youth kwa maswala ya mental health na vile vile kuprevent suicide. Wewe umeongea sana kama msanii and you are talking of tuna tuta, meaning sio wewe pekee, it's a community ama platform na nini hapo hivyo mahali mnasaidiana. What would you say are the challenges zenye mnapitia sana mkiwa pamoja hapo hivyo as mnajaribu kukua resilient to find new ways of monetizing your talent, especially through the Meta product, that is Facebook and Instagram and other products? Challenges gani mnapitia and how different are you approaching these challenges ndio mkuwe na solutions zenye ni sustainable?
Kwanza ningependa niongelee on my behalf some of the challenges zenye nimekuwa nikipitia. Okay, I really appreciate that nilipata msaada my talent ilinisaidia at some point. Yeah. Nilipata recognition from our member of parliament, and from hiyo recognition yenye alikuwa ameona art yangu ikamvutia, akarepost, akataka kunijua, akataka kunisaidia. Things zili happen, and mpaka leo kitu nimeona challenges zenye tunapitia kama artist ni, okay, unajua music is about investing. Music, if you treat it like a business, then you have to invest. Na kama unafanya investment kwa music, you also have to do marketing. So the big challenge yenye most of artists tunapitia ni poor management. Poor management inaanza na wewe mwenyewe. If you are managing yourself poorly, then kureach the goal inaweza take longer than expected. So
Msanii aelewe hii kitu. Poor management inaanza na wewe mwenyewe before.
poor management. Sasa unajua upcoming artist, we don't need managers, we need sponsors. So mimi kama we need sponsors, we don't need managers.
Unataka do.
So at that point yenye unahitaji sponsor, how do you manage yourself as an artist? How do you manage yourself while you are online, while you are posting, while you are creating? First thing, you have to create quality content. Ndo music kwanza we distribute kwa all digital platforms, huwa ina undergo quality check, content ID, like do you own the copyrights of that beat yenye unataka kutumia? Do you own the copyrights of hiyo nyimbo unataka ku distribute? That the thing. So quality production needs finances.
Kabisa.
Na upcoming artist tuna face hiyo challenge ya kufund our own music, uende ufanye production, quality production from audio to video. So the first challenge huwa ni finance. So you have to come up with a way that you will do music not as a When you are investing in a business that tunasema ni long term. Long term doesn't mean it's not short term. So if you are investing in long term business, which means that unafaa kukuwa patient. Na kukuwa patient, you are investing without getting anything in return at the start. But as you go on, utaanza ku generate revenues. So at first kama artist unafaa kukuwa patient ukipiga investment zako. But the biggest challenge kabisa huwa ni finance, kujifinance wenyewe, kucreate quality content. It costs a lot of money, na hiyo ndo challenge artist wengi tunapitia, tunateseka sana hapo kwa finance kidogo, nini nini.
Kabisa.
Sasa tukipata support hapa from mtu amerecognize talent yako, we really appreciate.
Amani.
Yeah.
Kwa imani umetetea hadi wasanii. And I feel like we've spoken on behalf of other wasanii. Ni kumalizia tunamalizia. Let's now talk about your projects na mahali zinapatikana online.
Niko na a lot of projects zenye nimerelease in the past,
Tusituguze tatu.
but leo nataka tupitie my three official release zenye ziko on all digital platforms, that's including Spotify, Amazon, Apple Music, everywhere, mpaka YouTube Music. And I have two official videos zenye nimerecord with a lot of finances. 4K videos ziko available on YouTube, you can check them out. Yeah.
Kabisa. Do You Love Me iko na tutacheza moja. Lazima tukitoka tutapiga Natamani acoustic, eh?
Yeah, Do You Love Me is a song that niliandika nikiwa high school.
Yaani ukiwa high school, Do You Love Me?
Nikiwa high school, sasa ndo ni ngoma niliandika nikiwa high school. One time nikiwa na my producer, tuka vibe tu hiyo ngoma, tukasema let's do this song. I did it, nika release. Yeah, actually hiyo ndo my top song yenye iko na a lot of streams on my digital platforms.
Kabisa.
It's an Afro pop with some Kenyan vibes. Yeah.
Haya, Pato na Boni wanatuambia tutacheza moja, tutakuwa tukijua ni gani. Pale hivyo online mafans wamejaajaa katika YouTube zetu. Kuna anaitwa Titcos Nego anasema na port noma tena zaidi. Mwingine anaitwa Felicia anasema love this courage, anasema show noma tena zaidi. Bado kuna mwingine anasema Ram Ramani Titcos bado kuna Valerie Kasaya anasema thank you for covering this. Pengine naongelea juu ya story yote ambazo tumekuwa tukicover leo kwa hii story ya kucelebrate the power of community coming together juu ya kuensure tuko na healthy and sustainable environment. Tumefanya vitu mingi sana, tumekuwa na baba na mwana hapa hivi umewaona, tumekuwa na director anafanya film, tumekuwa na mtetezi wa wasanii.
Nimeona.
That's the title I've given you today. Na uendelee kutetea hao wasanii, hiyo design imekuwa noma tena zaidi.
Yeah.
So before tuende kwa ngoma, tunakuaga na episode inaitwa, a segment inaitwa Lines za Kikwetu. Juu nataka umalizie na kumalizia kwako itakuwa ngoma ya Natamani, but siwezi toka hapa kama hujatupe wisdom kutoka pale ngamani ya kwenyu, which is Malindi. Uko tayari?
Yeah, nipo tayari.
Lines za Kikwetu.
Lines za kikwetu, ningependa niwachie Mijikenda proverb, methali inasema kinga na kinga ndomoho wakaho.
Kidogo uenda mbio, kutufunza unatufunza.
Aya, sawa.
Haya, kinga, Kinga na kinga, kinga na kinga,
Kinga na kinga ndomoho
ndo moho
uwakaho.
uwakao.
Kinga ni kinga tu. Kinga ni kuni yenye iko kwa moto inawaka. Sasa tunajaribu kusema kuni na kuni zikijumuika kama zinawaka ndo zinaleta hiyo flame, ndo moho wakao, ndio moto unawaka. So kuni na kuni zikiwa pamoja ndipo moto unapowaka, which means najaribu kupromote unity.
Unity.
Yeah. So watu wawili wakikuja pamoja or more than two, they can do something greater.
Kabisa.
Yeah.
Kabisa. The power of peace, the power of coming together. We've had Peace himself, Peace 254, na yeye ndiye atamalizia show hapa hivi na atamalizia na kibao chake kitamu kinaitwa Natamani. In fact, nitakuacha. Do You Love Me iko pia, Boni? Good. Do You Love Me iko sawa? Do You Love Me ndio utaperform saa hizi, alafu mimi nitafunga show, nitakuacha sasa ukiperform Natamani. Uko tayari?
Niko tayari.
Hiki ni kibao ambacho Peace aliweza kukiandika wakiwa high school. Saizi wako campus. He's doing waambie chenye unafanya hapa KU second year.
I'm a second year student hapa KU. I'm pursuing Bachelor of Degrees in Mathematics and Computer Science.
I'm a graphic designer professionally. I do a lot of things. You can check me out. Codings, vitu kaa hizo, yeah.
Nilitaka uzirudie ndo wasiseme ati oh, high school haukuwa unasoma, ulikuwa unaandika mziki pekee.
Web. Yeah, I was in a great school, by the way, yeah. I was in a great school.
Haya. Haya, so tumeambiwa tumalize tu once ndo nikuache ukiwapee tu hii manze, nataka sitaki ni interfere nayo. I finish, I finish. Mpenzi mtazamaji, tomorrow KUTV Rise Today Biashara Tuesday itaendelea and we will do more on newspaper review. Leo ukiweza kujishikia gazeti lako la Daily Nation utaona kuhusu new battle on Ruto policies. Wameweka picha pale ya Rais Daktari Bill William Ruto wakisema tough wars as executive has often attacked judiciary over court orders. Hizi policies ambazo zimezungumziwa pale ni pamoja na housing levy, corruption task force, victims compensation, SHIF education, SHIF deductions. Hapo kwa SHIF wanaongea kuhusu the pending cases that are challenging laws on mandatory social insurance, health fund contributions by workers. Hapo chini wameongea kuhusu accident ambayo ilifanyika jana. I touched this tukiwa barabarani na ni story yenye ni huge sana. I've had some controversial debates. Tulikuwa pia na Amani na vile vile our DOP anaitwa Rex, tukiongelea kuhusu the photo that Daily Nation wame decide kuweka pale hivyo to tell the horror crash that killed 13 on Nakuru Nairobi Highway is a story that you'd like to follow on. The Standard wameongea kuhusu watu wamewekwa hapa, walai bilai, ningetaka ujisomee, imeandikwa bandits in uniform. I like reading venye zimeandikwa ndio isisemekane hiyo Ojwang ndo ameita watu bandits. Despite having more police units and heightened security than any other region, the North Rift remains ravaged by bandit attacks that drain life and condemn residents to endless suffering. Now, the arrest in Nairobi of officers from the police and prisons departments has exposed a criminal syndicate, confirming the grim truth. Those entrusted to protect Kenyans are the ones abetting cattle rustling for illicit profit. Hii story ina come time yenye unasikia hawa watu bado wenye wamekuwa entrusted na kuensure wame keep law and order. Utaingia polisi na hiyo polisi unaweza jipata hauko tena. Central Police Nairobi, we lost someone. Central Police Mombasa, juzi tu we have lost a young soul, bado yenye ilikuwa imetolewa Nairobi. Mengi utayapata pale hivyo concerning what we've talked today on our show Art and Culture Monday, on how to prevent suicide, on how to ensure that we are dealing with mental health positively. The Standard wameongea kuhusu the silent suicide epidemic. Ni story ambayo utaipata on page 8 and page 9. Wanasema crisis within. At least 462 people died by suicide between June and August this year, an average of 5 lives lost every day. The deaths cutting across counties and age groups reveal a deepening national crisis. Mental health experts are now urging the government to criminalize attempted suicide and focus instead on providing care and support for those in distress. That ukipatikana leo una try kucommit suicide ama umeattempt, usipelekwe jela, uwekwe na watu mahali washughulikie your mental health. Hapa hivi tuko na msanii mwenye lengo lake kuu ni kueneza amani. Wazazi wake walimuita Amani, yeye akajiita Peace. He is the one who is finishing the show leo. Nasema asante kwa kila mtu ambaye amefanikisha KUTV Rise Today Art and Culture Monday, ikiwemo mwelekezi vile vile producer anaitwa Bonnie Odhiambo. On the TX tumekuwa na Pato Kelly has been taking care of social media, bila kusahau Carl na Rex as the DOPs. Ladies and gentlemen, tukutane kesho kwa newspaper review on Biashara Tuesday that is hosted by emerging media personality of the year Sylvia Anyango. To finish this show, si mwingine ila ni Amani performing Natamani ama Do You Love, ndo tunamaliza nayo, si ndio?
Yeah. I will be performing Do You Love? Yeah.
Do You Love, kibao cha kutoka high school. Comrade ana perform on Art and Culture Monday. Have a blessed day.
Levine on the beat.
In the moonlight, my girl, you're the only star I find. Shepu figa namba sawa, my heart skips so fine. Yani wangu umeutoa, can I just call you mine? Ooh, yeah. Call you mine. Niambie basi my candy, wendo langu waridi. My honey, amani, niambie niamini. Do you love me? Do you love me? Do you love me? Do you love me? Niambie niamini. Ooh, yeah. Mimi. In my world of finally mekupata wangu dali. Me amori in my life menifanya worth money. Your name like a melody, many stuck in my skull. Ooh, yeah. Baby, baby, fantasy, you're my queen. Come closer to your king, slowly to your knees, my queen, my queen. Ooh, yeah. Niambie basi my candy, wendo langu waridi, my honey, amani, niambie niamini, do you love me? Do you love me? Do you love me? Do you love me? Niambie niamini.